Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Nchi yatakaguliwa mara tatu kwenye vituo kama hivi. Kituo hiki kiko hapa Vigwaza, cha pili kiko pale Singida na cha tatu kiko kule Nyakanazi mkoa wa Kagera kwa mizigo inayokwenda kule juu, lakini kwa mizigo ya inayokwenda Zambia na DRC kwa njia ya chini, hiki ni kituo cha kwanza, cha pili kiko Makambako na cha tatu kama hiki kitakuwa Tunduma. Sasa leo tuko hapa tumeangalia hapa maendeleo ya mradi ambao umejumuisha sehemu ya TRA na wakaguzi wa misitu na wakaguzi wengine watakao kuwa wanafanya ukaguzi wao kwa pamoja, lakini vile vile na magari yanayopima uzito hapa kwa mzani. Kama vile mlivyoona pale, kuna mengine yamepimwa yamepita salama, mengine yamepimwa yamekuwa na yamezidisha uzito. Lazima tulinde barabara zetu na vituo hivi ni muhimu sana. Lakini pamoja na ukaguzi huu inabidi tuhakikishe kwamba wasafirishaji wanasafirisha kwa urahisi bila bugudha yoyote.
Mradi kama mradi una ukubwa wa square mita 130,000 za maegesho ya magari na vile vile utakuwa na barabara hizi access road kwa awamu ya kwanza ambazo ziko nne. Utakapokamilika kwa phase ya kwanza, maanake ni kwamba kutakuwa kuna majengo ya TRA mawili kama ambavyo umeona, la kwanza kule na la pili ili hapa, alafu kutakuwa na shed and storage building pale pamoja na extension ya TANROADS buildings kama ambavyo tumeonyeshwa pale ndani. Kwa zile za extension za TANROADS mainly itakuwa ni kwa ajili ya data center, kuweka server na vitu vingine. Kama ambavyo unaona construction inavyoendelea hapa ni kwamba kuna matabaka mbalimbali ambayo yanajengwa kuanzia matabaka ya awali ambayo ni G3, G7 na G15, matabaka mawili pamoja na tabaka la cement ambalo limechanganywa na cement na tabaka la zege. Madhumuni haswa ya mradi kama mradi utakapokamilika ni kwamba itakuwa ni kupunguza muda wa usafirishaji.
Ni vizuri kwanza, changamoto hii tunaipata hapa sio nzuri, ingekuwa nzuri zaidi, hata ingekuwa imewahi ingekuwa vizuri, lakini kwa sababu kasi yake sio mbaya, ni nzuri, yani bora. Kinachotukabili kama hivi foleni hizi, sababu mwingine unakaa hapa karibu masaa 3 matatu, mfano nyakati za usiku unaweza ukakaa hapa usiku kuanzia saa 1 lakini mpaka saa 5 saa 6 ndo unatoka. Hiyo inakuwa ni changamoto zetu kubwa, kwa sababu na sisi tunaenda mbali, hiyo inatuchosha sana. Sisi tunaanza kulala hapa tukifanikisha.
Salaam naelekea Mwanza, bado sio mbaya sana, ila kidogo jitahidi kuongeza kupunguza msongamano, foleni ambazo hazina umuhimu. Sehemu kama kwa mfano kama hii tenki ya mafuta ikishapimwa Dar es Salaam, tunaweza tunapewa tu kwa heri kuliko kuweka msongamano.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.